Bwana, tumekutana na taarifa leo mtandaoni ya Clement Mzize ambaye yeye ameonekana akiwa ameshikana mkono na rais wa klabu ya Yanga, Engineer Hersi Said, na taarifa zinaeleza kwamba amesaini mkataba wa kuendelea kuitumikia timu hiyo, pamoja na kwamba kulikuwa kuna rumors ama zile tetesi mbalimbali kwamba anaondoka, lakini mambo yamethibitika kwamba ataendelea kuwepo, na wao Yanga wamesema kwamba mwamba bado yupo sana.
Ndio.
Kwa upande wako hili saga la Mzize linakupa picha gani, lakini pia una maoni gani juu ya kile ambacho kilitokea na hichi ambacho kimefikiwa?
Ya, nadhani kwa klabu ya Young Africans kwa kile walichokifanya ni kwamba wameendeleza tu pale walipokuwa wameishia. Kwa nini nasema hivyo?
Ndio.
Kwa sababu tumeona msimu huu tangu naanza klabu ya Yanga ilikuwa inapokea ofa nyingi za klabu wakimhitaji Clement Mzize, lakini kwa namna moja ama nyingine unaona klabu ya Yanga ilikuwa haionyeshi kukubaliana nazo direct hizo ofa alizokuwa anazipata Clement Mzize, lakini ilikuwa ni tofauti kidogo na upande wa pili ambaye ni mdhamini wa Clement Mzize ambaye yeye alikuwa meneja wa Clement Mzize ambaye yeye alikuwa analalamika kwamba kwa nini klabu ya Young Africans wanashindwa kupokea nini wanamng'ang'ania Clement Mzize.
Ndio. Meneja. Bado wanamshikilia mteja wake.
Kwa nini? Klabu ya Yanga ilikuwa ni ngumu kuweza kumwachia Mzize kutokana kwamba na kile alichokifanya na kuweza kuisaidia klabu, kwa sababu tunajua klabu ya Young Africans iweza kuwa na Mzize kwa nyakati mbili tofauti, nyakati ngumu pamoja na nyakati ambazo ni za furaha. Tumeona Clement Mzize ambaye tunamuona leo anapokea ofa nyingi, kuna muda ilikuwa ikifika Clement Mzize kwenye nafasi tatu afunge hata moja, yani nafasi ambazo mtu hata mtoto mdogo anaweza akafunga goli, lakini Clement Mzize alikuwa afunge.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo Yanga umeona wameweza kumvumilia nyakati zote hizo, baadaye mwisho wa siku kuweza kuwa mchezaji bora na kuwa mchezaji ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo nadhani kutokana na mwendelezo kile anachokifanya klabu ya Yanga imeamua kumbakiza baada ya kumuongeza mkataba wa mwaka mmoja, lakini nyuma alikuwa na mkataba, kwa hiyo anakuwa na mikataba ya miaka miwili ambayo mpaka tunazungumza hivi sasa ni kwamba mkataba wake utaisha ifikapo 2027 ambapo atakuwa mchezaji ambaye ana mkataba na klabu ya Yanga.
Ndio. Wa mwaka mwingine mmoja. Na klabu ya
Kwa hiyo unaona kwa namna moja ama nyingine klabu ya Yanga imelazimika kuingia mezani na kuweza kukaa na Clement Mzize kwa ajili ya kuweza kumsababisha mchezaji kuweza kusaini mkataba mwingine na kuweza kumlipa pesa nono.
Kusalia pale.
Kwa hiyo unaona kwa namna moja ama nyingine kidogo imekuwa imeleta baadhi ya sintofahamu kutokana na kwamba klabu ya Young Africans kuna baadhi ya ofa nyingi kubwa ambazo imeweza kuzikataa, lakini na kuweza kumbakiza mchezaji. Kwa hiyo unaona kwa maana moja ama nyingine klabu ni kwa namna gani na inampenda mchezaji na kuweza kumbakiza kwenye klabu na kuweza kufikia baadhi ya makubaliano ambayo unaona kabisa hata mshahara anaoweza kuupokea ni mkubwa zaidi kwa kiasi kwamba hata mchezaji mwenyewe ameridhia na kuweza kuongeza mkataba mmoja wa mwaka mmoja.
Yes. Ndio, ni mshahara mkubwa sana. Sawa sawa. Bana, tumeona ni huu umekuwa ni mwendelezo sasa wa klabu ya soka ya Yanga kuendelea kuwabakiza wale wachezaji wake nyota ambao walifanya vizuri msimu uliopita. Tulishuhudia wakifanya hivyo kwa Mudathir Yahya, tukashuhudia kwa Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, lakini pia Duke Abuya pamoja naye Dickson Job. Na mchezaji wa mwisho kuongeza mkataba amekuwa ni huyu akina Azizi Andabwile pia tulishuhudia, lakini Mzize amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaongeza mikataba ya kuendelea kuitumikia Yanga.
Ndio.
Pengine hii ina faida gani kwa Yanga kuendelea kubaki na wale wachezaji wake bora, lakini pia inatoa taswira gani kuelekea katika msimu wa mashindano ujao?
Ya, nadhani klabu ya Young Africans imeweza kuwaongezea mikataba baadhi ya wachezaji wao kutokana na kwamba wale wachezaji wao wengi walikuwa wengi mkataba wao unaisha mwaka huu.
Ndio.
Wameona wachezaji wao wamedumu kwa misimu kwenye misimu minne ambayo Yanga amekuwa bingwa.
Ndio.
Unaona kuna baadhi ya wachezaji misimu minne yote wamehusika moja kwa moja na Yanga kubeba ubingwa huo. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwa klabu ya Yanga kuweza kuwaachia wachezaji wao. Tumeona Dickson Job mkataba wake unaisha na ameongeza mkataba wa miaka miwili, lakini pia Duke Abuya alikuwa kwa mkopo baadaye akaamua kumbakiza.
Ndio. Ndio.
Mwenda pia alikuwa kwa mkopo baadaye akaamua kumsajili moja kwa moja.
Yes.
Lakini kwa Mudathir Yahya pia mkataba wake ulikuwa umeisha naye baadaye akamuongeza. Kwa hiyo unaona, lakini pia Pacome naye walimuongezea, Max pia kaongezea.
Pacome, Maxi.
Kwa hiyo unaona almost karibia wachezaji 7 mpaka 8 wa kikosi chao cha kwanza walikuwa wamemaliza mkataba. Kwa hiyo klabu ya Yanga hicho kifanya ni kuweza kuwabakiza wachezaji wao pamoja na kuweza kuwaafodi wote, na mchezaji ambaye alikuwa amebakia mpaka sasa tunazungumza alikuwa Clement Mzize ambaye na sasa tunaona amesha saini.
Clement Mzize.
Kwa hiyo unaona kwa namna moja ama nyingine klabu ya Yanga imekuwa inalazimika kuwabakiza wachezaji wake ili kuendeleza pale walipoishia misimu iliyopita. Kwa hiyo unaona kwa maana moja ama nyingine endapo klabu ingekubaliana kuachana na wachezaji hao na kutoongeza mkataba, unaona klabu ingeingia sokoni kuweza kustruggle wachezaji wapya ambao mwisho wa siku wanaweza wakakupa kile kitu unachokitaka au wasikupe moja kwa moja, au ukasubiri baada ya miaka miwili mpaka mitatu.
Ndio. Kusajili wachezaji wapya, ndio.
Kwa hiyo unaona kwa namna moja ama nyingine klabu ya Yanga nje na kuwabakiza wachezaji, lakini bado inakuja inatafutia mbadala kiasi kwamba endapo watakotokea wamechoka, klabu inaweza kuwabakiza wachezaji wengine ambao wamesajiliwa. Tumeona wamefanya hivyo kwa baada ya kumuuza Aziz Ki, lakini pia wameweza kumtafutia mbadala wake, japokuwa timu ilikuwa inacheza hata pasipo Aziz Ki pamoja na huyo kwamba mchezaji aliyesajiliwa kuja kuziba nafasi ya Aziz Ki kwenye mechi tatu nyuma Yanga walicheza bila Aziz Ki na mchezaji huyo alikuwa hajamsajili.
Ndio.
Lakini pia eneo la Arda Ucho ameongezeka mtu, lakini nje na kuongezea mtu ni kwamba mwingine pia yupo, tumeona Duke Abuya yuko pale naye alikuwa anadumu kwenye nafasi.
Yes. Ndio.
Kwa unaona ni kwa namna moja ama nyingine klabu ya Yanga imejiandaa pia kuweza kuendeleza pale ilipoishia kwa msimu uliopita kutokana na kwamba na kile inachokifanya.
Anaitwa Abdallah Kitwana, yeye anasema Baba Samiri jezi namba 10 mgongoni kutoka Mburahati Barafu. Anasema Mzize ni mali ya Yanga, ogopa mishangazi, mawinga na matapeli. Ameandika hivyo. Bila shaka ni mwananchi huyu kutoka pale Mburahati.
Ndio.
Anasema Mburahati Barafu. Yeye anakuambia jezi namba 10 mgongoni. Lakini Danford Justus yeye kutokea kule mkoani Kagera anasema kutoka katikati ya mashamba ya miwa nipo live, hongereni kwa kazi nzuri. Asante sana bwana Danford Justus. Muda wote tuko pamoja, tuko sambamba. Bana, imekuwa ni kawaida Yanga kuweza kubaki na wachezaji wao. Zinafikia kipindi mpaka watu wanasema kwamba anaondoka, mara anaondoka, mwisho wa siku mchezaji anabaki. Wengine wamekuwa kiituhumu Yanga na kuishutumu kwamba imekuwa inawabania wachezaji wazawa au inawabania wachezaji wao hawapati hata wakipata ofa imekuwa ni ngumu kuwaruhusu kwenda. Unadhani kwa upande wako hii imekaaje? Ni kweli kwamba Yanga wanawabania wachezaji au Yanga wako sawa kubaki na wachezaji wao?
Naam, nadhani kinachofanyika na Yanga, ujue mpira ni biashara, sio kwamba wanawabania.
Ndio.
Yaani nje na kuwabania ni kwamba klabu Yanga pia na yenyewe inahitaji kufanikiwa kupitia wachezaji hao.
Wachezaji hao hao ndio.
Kwa hiyo huwezi kuilazimisha timu au timu haiwezi kulazimika kuwauza ili tu kufanya biashara, lakini nje na kama ingekuwa ni hivyo basi ingekuwa ni timu ya biashara ambayo haitaki kushindana. Unajua unavyotaka kushindana lazima uwe na mshindanishi, kwamba huwezi kushindana pasipokuwa na nini? Na silaha.
Na silaha.
Kwa kama unauza silaha muda wote inamaanisha kwamba wewe huwezi kushindana. Mwisho wa siku utauza silaha zako zote, kesho na kesho kutwa utakosa mpaka silaha za kujikinga mwenyewe.
Ndio. Za kujikinga we mwenyewe.
Kwa hiyo unaona klabu ya Young Africans sio kwamba wanakuwa wanawabania wachezaji wazao kwamba hawapi nafasi kwenda kuuzwa nje.
Ndio.
Tumeona mbona kuna baadhi ya wachezaji wengi tu wametoka Yanga wameenda kuuzwa nje. Mfano mzuri ni Simon Pigodi Msuva aliuzwa na klabu ya Young Africans na akaenda kuanzisha maisha mapya.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo
Kina Fiston Mayele, kina Aziz Ki pia.
unaona kuna baadhi ya vitu vinafanya na Young Africans ni kwamba tu wao wanachotaka kukifanya ni kwamba waendeleze pale walipoishia, sio kwamba hawana matumizi na wachezaji wao ambao wanataka kufanya biashara. Unajua sometimes watu wanakuwa wanasema kwamba Yanga inawabania hii kutokana na kwamba Yanga wameamua kujitoa kwenye ile wimbi la kwamba kuna muda unakuta mchezaji anakuwa anablandiwa sana na watu. Yaani kwa mfano yani kuna ile kwamba mawinga wanakuwa wanablandi sana wachezaji mawinga, kwa maana kwamba mawakala fake, yani mtu anakuwa tu anaamua kufanya tu propaganda kwa mchezaji ili ionekane mchezaji ni mzuri, mwisho wa siku unakuja unasajili mchezaji ambaye sio, au unakuja unafanya biashara ambayo sio kabisa.
Ndio. Mawinga kwa maana madalali, mawakala, yes.
Kwa hiyo umeona klabu ya Young Africans inajitahidi kuweza kuepukana na hilo jambo kwamba kuna muda unaona mawakala wa wachezaji wanakuwa wao wanachotaka ni kwamba mtu apate maslahi yake. Yaani nyuma na kwamba apate maslahi yake anasahau kama klabu ya Yanga ina yenyewe inabidi ifanikiwe kupitia wachezaji wao.
Wachezaji hao hao.
Kwa hiyo unaona baadhi ya mawakala wao wanaangalia zaidi tumbo lao pasipo kuangalia klabu kwamba klabu je, klabu inafikia wapi. Lakini nje na kwamba klabu Yanga inakuwa inawekea vizuizi wachezaji wa kizao kwamba kuwauza nje, mimi sikubaliani na hilo.
Ndio.
Lakini pia kwa mfano kama Clement Mzize, klabu Yanga imemtoa mbali sana kiasi kwamba hakuna mtu alikuwa anamjua Mzize kabla, wameweza wamempokea Clement Mzize na kuweza kumweka kwenye klabu yao, na mpaka leo tunamuona ni Young Africans wamesababisha.
Ndio.
Kwa hiyo wana haki kubwa na kuweza kubaki naye kutokana na kwamba ni watu ambao wamemtoa Mzize mbali, tulikuwa tumtambui. Kwa hiyo wana haki pia kubaki naye, pamoja kwamba wanabaki naye, lakini unaona kwa mkataba aliosaini ni pesa ndefu sana ambayo anaenda kulipa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa maana moja ama nyingine pia mchezaji naye anakuwa anashawishi, lakini kama alikuwa hataki, alikuwa na mchezaji anaweza akaacha klabu kwamba mimi sitaki kuwa kwenye klabu ya Yanga na akaachwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaona kwa namna moja ama nyingine nje na kusema Yanga inang'ang'ania wachezaji, lakini pia wachezaji na wao wanapenda kucheza kwenye klabu ya Young Africans. Hakuna mtu ambaye hapendi kucheza kwenye timu ambayo inapata mafanikio.
Sawa sawa.
Ndio.
Na tukijaribu pia kurejea kile ambacho alikizungumza wakala wa Mzize, kwa maana yule dada Jasmine Razak, yeye alizungumza akasema kwamba kuna namna kama hakuna uelewano mzuri baina yake kwa maana management ya Mzize na klabu ya Yanga. Na alisema kwamba watu hawataki kuwa profession, si ndivyo?
Ndio.
Alisema kwamba hawataki kuwa profession, lakini baadaye pia tukashuhudia Ally Kamwe akazungumza, akaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba yeye akasema kanuni zinawabana kuzungumza na mawinga au madalali. Ameandika hivyo Ali Shaban Kamwe. Kuna unadhani kwa hichi ambacho kinaendelea trending ya Jasmine pamoja na klabu ya Yanga, tuliona kwa Tuliona kwa Mayele, tuliona kwa Faisal na sasa tunaona kwa Clement Mzize. Unadhani kuna shida yoyote kati ya Jasmine Razak pamoja na klabu ya Yanga?
Ya, nadhani kutoka kuna shida kati ya Jasmine pamoja na klabu yangu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tumeona ni mtu ambaye anamiliki alikuwa anamiliki mchezaji kama Faisal Salum, anasimamia Faisal Salum pamoja na Fiston Mayele alikuwa anamsimamia yeye.
Ndio. Anawasimamia, yes. Ndio.
Lakini dili zake kidogo zimeonekana zinakuwa zina changamoto sana, kwa sababu hata dili la Mayele mwisho wa siku ilionekana Mayele yeye pia akawa anasema Yanga wanamloga huko.
Baada ya kwenda Pyramids, ndio.
Kwa hiyo unaona kuna namna moja ama nyingine inawezekana Yanga hawana uhusiano mzuri na huyu msimamizi wa wachezaji, kwamba huyu Jasmine inawezekana yeye na klabu ya Young Africans kuna baadhi ya vitu haviko sawa.
Na Jasmine Razak. Haviko sawa.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu unaona vile vinavyofanyika na wachezaji wanaomilikiwa na Jasmine. Umeona dili la Faisal lilivyokuwa limesuasua, mambo yalikuwa ni mengi, lakini kwa mikataba yenyewe wanaosaini wachezaji, nadhani ujue unavyosaini mkataba unakuwa unapitiwa na msimamizi wako, kwamba hata yeye mwenyewe mkataba wake na mchezaji anakuwa anajua kabisa.
Ndio.
Kwa hata Mzize alikuwa anasaini mkataba wake, kwa sababu yeye ni mtu anayemsimamia, alikuwa anajua mkataba wa Mzize unasemaje, unataka nini. Lakini kwa baadaye inaonekana klabu ya Yanga inataka kumzuia mchezaji asiwe na mdhamini kama asiwe na msimamizi yule. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna baadhi ya ofa yeye kama mtu ambaye meneja wa Mzize alikuwa na push dili zifanyike.
Ndio. Meneja, msimamizi.
Kwa nini zifanyike? Lakini Yanga walikuwa wanagoma mpaka mwisho wa siku akawa anasema wao wanafanya mambo ya kiani professional, kwamba wanafanya vitu ambavyo sio haki ya mchezaji. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu nilisikia interview yake siku moja kwamba kinachofanyika na aliweka mfano kwamba kinachofanyika na Alexander Isak na pamoja na klabu yake ya Newcastle kinarelate na hiki cha Mzize.
Ndio. Yeah, Newcastle United, yes.
Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu Isak naye alikuwa na mkataba na timu yake, lakini timu yake baadaye ikaja kugoma kumwachia. Lakini nadhani hii pia imekuwa imechangia kwamba wamiliki wengi wasimamizi wengi wa wachezaji wanaonekana kama ni mawinga. Kwa sababu kwa nini inasemekana hivi? Moja, wao wanataka kile wanachokitaka wao ndo kifanyike na sio bila kuangalia klabu inataka nini. Leo hii unalazimisha Mzize auzwe nje.
Ndio.
Je, klabu ya Young Africans kipindi namtoa huko Mzize, yeye bado alikuwa anamsimamia Mzize. Sitaki kuamini kama Jasmine alikuwa anamiliki Mzize tangu kipindi anaanza, yani Mzize anaanza chini.
Tangu from the scratch.
Ujue sometimes wachezaji wetu wengi wanakuwa wanakosa ile management nzuri kutokana kwamba walio wengi ambao wanawasimamia sio professional.
Yaani wasimamizi wao sio wale watu ambao wanatambulika.
Sio professional kwa wanaotambulika.
Okay.
Unaona ni watu tu wamekaa, yani wamekaa kwa namna moja ama nyingine, tuseme wamekaa kibiashara zaidi. Kwa hiyo na ndio maana Ally Kamwe aliweza kuandika kwamba walio wengi ni mawinga na kanuni zinawabana kufanya kazi na mawinga.
Ndio. Na mawinga.
Inakuwa ni ngumu kwa klabu hiyo kuweza kufanya kazi na watu kama hao. Kwa nini inakuwa ni hivyo? Kwa sababu unakuta watu sio professional, yani sio mtu rasmi kuweza kumiliki mchezaji. Kwa hiyo inakuwa ngumu kidogo kuweza kufanya biashara.
Ndio.
Na ndio maana unaona Jasmine anazidi kulalamika, lakini kesho na kesho kutwa unaona klabu Yanga imeweza kuforce na imeweza kubakiza Mzize. Kwa hiyo nadhani kwa namna moja ama nyingine kuwepo na wasimamizi ambao wanatambulika na hata na shirikisho letu, hata kama wameshindwa kutambulika na FIFA, basi shirikisho liweze kuwatambua kwamba wewe Jasmine utakuwa kunakuwa na orodha ya wachezaji fulani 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 unawamiliki kwa mamlaka hii na hii hapa, lakini wewe Carlos utamiliki huyu na huyu na huyu.
Ndio. Una less. Ndio.
Kwa hiyo imekuwa kama ni udalali unafanyika.
Ndio.
Ndio maana klabu ya Young Africans inajaribu kuwakwepa watu kama hao, kwamba inaonekana kama ni udalali unafanyika na watu kama hao, kwamba wanakuwa wao wanapush mchezaji kuweza kuuzwa ili wao waweze kupata chochote kile.
Inapiga vita hivi vitu. Kupata pesa.
Kwa hiyo ndio maana unaona klabu ya Yanga inaweza kuwazuia wasiweze kufanya hivyo.
Sawa sawa.